Mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Oh, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu nasema ndani yake?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shukuru sana. Shukuru tukiwa pamoja hivi, tunajua ni kwa ajili ya Mungu ndio ametufanya sasa hivi tuko hapa. Lolote mwanadamu analolifanya hapa duniani, Mungu analijua mpaka mbinguni. Ndio wengine husema Mungu yuko mbali mbinguni huko, hatuoni hapa. Yeye ndiye aliyekuweka hakuoni. Mwanadamu husema vitu kama hivi,
Ni kweli.
lakini sisi tunajua Mungu wetu mbinguni na duniani,
Amen.
na lolote tunalolitaka huwa tunaliomba. Kitu kikubwa kama kazi inayoendelea hii saa hii, kazi nzuri sana.
Amen.
Sasa watu hukata tamaa, lakini hata sisi wenyewe tukitupa macho hivi wanasema hapana, hapa tuko tukasema saa hii basi tuacheni tukae sasa, hawatakubali.
Ni kweli.
Kila mtu anasema hapana, hata kama ni mbuzi tauza.
Kabisa. Maana inapendeza.
Na hivyo ni jambo linapendeza Mungu. Leo nilisema kabla haijaanza, lengo letu ni kuboresha kitu kiko tayari, lakini kifanywe kama gari kufanywa service.
Sasa.
Sisi nasi tukiuboresha huu mji huu utakuwa na mazuri sana. Na kweli leo ukiangalia umebadilika, badilika kabisa.
Kabisa.
Kuna kinyaka, hakuna hapa viraka viraka, maana kwa watu viraka viraka saa ingine ya ni simiti, wiki moja wiki ya pili imekinyagwa kinyagwa imeisha.
Imeisha.
Lakini saa hii kazi hii wanayoifanya wandugu na wadada wanafanya kazi nzuri. Kitu tu watu wasikate tamaa,
Asante.
maana kikata tamaa tu basi hakuna kuendelea. Jana nilishuhudia, sijui ni jana
Jana.
umenyana watu mieleka, anaangushwa hata ujue amezimia, lakini atainuka huyo tena, utamwona amefanya mwingine naye amezimia. Ni kama kazi kama hii sasa.
Ni sawa.
Hii kazi nzuri inafanya wandugu wako hapa usiku na mchana kufanya hii kazi nzuri. Kitu kikubwa tu ni hicho, watu wasikate tamaa. Maana ukikata tamaa, mimi hawa wenye kuchimba madini hawa huwa ukiwasikiliza wanaweza wakakupa moyo sana.
Sawa sawa.
Nimeona hapa sijui kama itawezekana, na lipo mchanga huu. Naangalia wewe uko karibu na kufika hapa. Hapa weka sana. Basi mtu anapata moyo.
Kabisa.
Na kweli utasikia amefaulu. Sasa kukata tamaa kunafanya mtu aache kitu na kiko, si kwamba hakiko, lakini sasa kwa kukata tamaa inafanana kama hakuna kitu kama hicho na kiko.
Ni kweli. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo watu ni wajue tu kazi hii au yoyote ile, watu wasikate tamaa, kwa sababu Pastor Luka alinishuhudia juzi, mhubiri mmoja hawezi kutembea haya, lakini anaenda kwa Injili tena, akahubiri akiwa amekaa kwa kiti kama hivi,
Kabisa, ilikuwa wheelchair.
hubiri, mwisho akasimama, akajaribu kusimama, ikawezekana. Akasema hebu mnisaidie kwanza. Aliposaidiwa akasimama, hakurudi tena hapo kwa kiti.
Mpaka leo.
Sasa anakalia kiti kama kawaida, na kikiacha ni kama wengine tu.
Amen.
Kazi kubwa kama hiyo.
Asante.
Hakukata tamaa. Sisi nasi Mungu atusaidie tusikate tamaa. Ambao hawakukata tamaa ndio wanafanya hata leo Yesu anahubiriwa. Hawakukata tamaa kwa hata kuchinjwa, kufungwa. Si kwamba walifungwa maana wana makosa, walikuwa hawaelewi. Maana mtu wa rohoni na mwilini hawapatani. Wewe ukisema hivi na anasema hivi. Lakini watu wa Mungu, sisi ikiwa tutaendelea, tusikate tamaa, kuna mengi Mungu atakayotufanyia
Amen.
kuanzia sasa na kuendelea.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Hubiria na kutufundisha yote yaliyowashinda wenye uwezo na wenye hekima.
Sasa tumempata mtu huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake.
Mtu huyu mtumishi atuhubiria na kutufundisha yote yaliyowashinda wenye uwezo na wenye hekima.
Sasa tumempata